Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka Tanzania kutua Kinshasa, Congo kwa ajili ya kazi moja tu. Kazi hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuwakabili As Vita katika mchezo wa kwanza wa kundi A wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utapigika tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa unapoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kutoka nchini Tanzania kikiwa kina jumla ya wachezaji 27, ambapo wachezaji hao wote ni tishio na tunaona wachezaji hao wameweza kutumwa kazi moja tu na kocha Didier Gomes da Rosa. Kazi hiyo ni kwenda kutetea maslahi ya Simba bila kusahau kupata ushindi katika mechi ya kwanza ili waweze kujiwekea safari ndefu ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika. Sasa moja ya watu ambao wameweza kuachwa katika kikosi hicho ni wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo wachezaji hao huenda wangekuwa tishio na tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam ni David Kameta Duchu, mmoja wa wachezaji ambao wako fiti sana katika upande wa fullback namba 2. Tulimshuhudia aliweza kuonyesha kiwango safi akiwa na Simba katika mashindano ya Simba Super Cup na aliweza kucheza na TP Mazembe. Tulimshuhudia aliweza kucheza na Al Ahly ya Sudani. Kwa hiyo huenda hii ingemfanya mchezaji huyu kuwa fiti katika mchezo dhidi ya As Vita ya nchini Kongo. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyo tunaona ameweza kuachwa kutokana na ishu ya kuitumikia timu ya taifa chini ya miaka 20, na yeye yupo kule chini katika kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 20. Ukiachana na issue ya mchezaji mwingine ambaye ameachwa Dar es Salaam ni Perfect Chikwende, moja ya usajili mpya katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini sababu za mchezaji huyu kuachwa ni kutokana na ishu kwamba alishawahi kuitumikia timu ya soka ya Platinum, na Platinum tunajua waliweza kushiriki mashindano hayo, na kanuni za mashindano hayo zinasema kwamba mchezaji haruhusiwi kushiriki katika timu mbili katika shindano moja. Kwa hiyo Perfect Chikwende atasubiria mpaka msimu ujao. Kwa sasa hataruhusiwa kucheza kwa sababu tayari alishashiriki mashindano haya akiwa na Platinum ya Zimbabwe, ndio maana ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji ambaye ameachwa ni team captain mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco Adebayo, ambapo tunaona John Bocco ameweza kuachwa kutokana na ishu ya kuwa majeruhi, na tunaona majeruhi yanayomkabili John Bocco tayari yameshamalizika, lakini ameanza mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kurecover, awe fiti awe fresh. Tunatumaini mchezo ujao wa Simba dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, John Bocco atakuwepo dimbani, ila sasa ameweza kuachwa. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sport kilichoondoka kina wachezaji 27, ambapo wachezaji hao ni magolikipa watatu, yani Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim. Mabeki tisa hapa tunamuia Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni, Peter Mdua, Kennedy Juma, Gadiel Michael, bila kumsahau Mohamed Hussein Shabalala. Na kwa upande wa viungo ina viungo wakabaji, viungo washambuliaji na viungo wachezeshaji, ambapo viungo wao kuna Tadeo Lwanga, kuna Jonas Gerard Mkude, Larry Bwalya, Said Ndemla, Mzamiru Yasin, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Clatous Chama, Bernard Morrison mzee wa Kukera na Francis Kahata, huku washambuliaji ni wanne. Hapa tunaenda kumwongelea Meddie Kagere MK14, Miraji Asmani Sheva Madenge, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Junior Lokosa. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wachezaji 27 ambacho kinatarajiwa kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya As Vita. Tuambie kwa upande wako, kutokana na ishu ya John Bocco, David Kameta Duchu na Perfect Chikwende kukosekana katika kikosi cha Simba Sports Club, je, itaweza kuaffect Simba kutokufanya vizuri? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa